Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi Hatima. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Lisa alikuwa amekwenda nyumbani kwa kijana Dance. Lengo ni moja tu, kumuuliza maneno aliyoambiwa na babake kwamba kijana huyo anahusika na kuuza madawa ya kulevya, lakini pia kuuza watu. Je, ni ya kweli? Dance alijaribu kumwambia kwamba Lisa tabasamu basi, maana ukinuna hata upendezi. Alisema hapana, sija hapa kutabasamu wala kucheka. Nimekuja hapa na maswali yangu tu na nataka majibu. Ukinijibu vibaya hatutaelewana. Nini kiliendelea? Basi tuwe pamoja sana katika sehemu ya 5. Mimi director nitakujuza, mtunzi akiwa ni Mniga Mputa. Ujamaa anapatikana kupitia 06789 260 045. Simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaipata simulizi na nyingine nyingi tu ni katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Huko utaipata hii na nyingine nyingi, lakini kwa haraka simulizi unaipata yote ndani ya SMX app, na kama unatumia iPhone tucheki basi kupitia 0677 062 012 uipate simulizi mpaka mwisho kabisa. Tuende pamoja ndani ya sehemu ya 5, simulizi Hatima. Hebu niache bana. Nimekuja hapa kwa maswali tu, aliongea Lisa huku akimsukuma Dansi ambaye alidondokia kitandani. Kwa hiyo nisipokujibu ndo unaniacha au? Aliuliza Dansi huku akimtizama kwa umakini sana Lisa. Ndio, utakuwa sio mwaminifu kwangu, hivyo una faida, alijibu Lisa kwa kujiamini sana. Ngoja nikupe siri moja. Utakapotaka kumhoji mtu au kumuuliza usitumie kigezo kama hicho cha kitoto eti utaniacha. Naweza nisikujibu na uniache tu, maana hauko peke yako. Ngoja nikupe siri moja. Unapotaka kumhoji mtu au kumuuliza usitumie kigezo kama hicho cha kitoto, eti utaniacha. Naweza nisikujibu na uniache tu, maana hauko peke yako mwanamke, na wazuri kila siku wanazaliwa, hivyo jifunze bana. Aliongea Dansi huku akiwa kachukia kidogo. Basi nisamee, maana mimi nilijua kwa sababu unanipenda, nikikwambia hivyo tu basi utakubali haraka haraka sana na kuniambia. Aliongea Lisa kwa sauti ya kubembeleza. Nitakwambia ila kwa sharti moja tu, aliongea Dansi akiwa yupo sura kauzu. Sharti gani tena hilo kipenzi changu? Aliuliza Lisa. Nitakachokuambia iwe siri yako mpaka pale watu watakapojua wenyewe, na ukitoboa siri hii hakika nitakuchukia maishani mwangu na sitakusamehe. Aliongea Dansi kwa msisitizo mpaka Lisa akaanza kuogopa tena. Sawa, nimekuelewa, niambie, alijibu Lisa ila kwa upole sana. Cha kwanza, mimi sio kama nilivyodanganywa huko ulipotoka. Mimi mwanajeshi katika taifa hili, na hivyo ndo maana ulishangaa pesa natoa wapi, nalipwa na serikali. Aliongea Dansi akimtizama Lisa ambaye kidogo alishusha pumzi. Sasa kama mwanajeshi, kwa nini ulikuja kufanya kazi kwetu? Aliuliza Lisa. Kuna kitu nilikuwa nakichunguza, hivyo nimeamua kukuambia mimi ni nani, ili siku kikinuka kwenu basi usije kunilaumu. Aliongea Dansi. Da, haya, nionyeshe basi kitambulisho chako na vitu vingine ni kuamini sasa. Aliongea Lisa, ambapo Dansi alimuonesha kila kitu. Hadi Lisa alilizika mwenyewe na kumkumbatia Dansi na kumnyoa denda kwa nguvu sana. Kumbe nipo na mtu hatari sana, sasa nitaanza kutembea kwa kujiamini tu aise. Aliongea Lisa kwa utani huku akiwa anacheka. He, wajidanganye tu. Ukaanzisha ugomvi huko uone kama nitakuja kukusaidia. Nitakuacha upigwe kwanza. Aliongea Dansi huku akicheka. Sawa, ngoja nirudi nyumbani maana nakuona mzee wa mtaa umeanza. Aliongea Lisa huku akiwa anashuka kitandani. Kwa hiyo unaniacha hivi hivi kweli jamani? Aliongea Dansi kama kwa kulalamika hivi. Ndio, maana sitaki unichoke haraka bana. Kwa heri, tutaonana kesho kesho kutwa nikitoka chuo, sawa? Aliongea Lisa na kuondoka zake. Nyumbani sasa kwa Mr. Bahati. Yaani akirudi huko katambua ukweli tayari sijui itakuwaje. Maana hadi naogopa Lisa ana hasira sana na anajua kususa kweli yani. Aliongea Mr. Bahati huko moyoni akiwa na tabasamu tu. Sina uhakika huo, maana Lisa pekee kapenda, hata umwambie nini hata kusikiliza. Aliongea Marisa. Kwanza huyo ngoja tumuone. Aliongea Mr. Bahati baada ya kusikia honi ambapo geti ilifunguliwa na gari ikaingia huko ikipaki vizuri kabisa na Lisa alishuka huku mnyonge sana. Ambapo Mr. Bahati akamwambia mkewe kwa sauti ya chini sana. Nilikwambia mimi kimenuka tayari, hivyo ngoja tusubiri tu kwanza. Aliongea Mr. Bahati. Mume wangu jamani, tuliaga basi.
Aliongea Malisa huku akimtizama jinsi mwanae anavyotembea na kutaka kuingia ndani ya nyumba kubwa. Hapo uvumilivu ulimshinda kabisa Mama Lisa. Vipi mwanangu, kimetokea nini huko? Mbona umekuwa hivyo? Hebu njoo hapa kwanza. Aliongea Malisa kwa upole akimuita mwanae. Tatizo nini? Mbona sikuelewi, mnyonge sana vipi? Alimuuliza mwanae alivyomfikia Mama Lisa. Hakuna kitu, nilikuwa tunajifunza kuigiza nione mama utaniambiaje, ila kweli unanipenda sana mwanao bana. Aliongea Lisa huku anacheka. Kumbe mjinga wewe. Yaani mimi nilizani kwamba una matatizo kumbe huna. Haya niambie. Kakwambiaje ulivyomuuliza? Aliuliza Mama Lisa. Kanijibu vizuri sana. Hadi nimeridhika hivyo simuachi. Aliongea huku akiwa anacheka Lisa. Sawa, mbona hutuambika kujibu nini? Ni kweli anafanya biashara hiyo? Aliuliza Mr. Bahati naye. Hapana, hafanyi kitu kama hicho. Ila kitu anachokifanya nadhani baba utakitambua tu wiki hii, aliongea Lisa na kuondoka zake huku akiwacha wazazi wake wote, kila mmoja katoa macho kwa mshangao. Mida ya jioni ambapo Mr. Bahati alikutana na watu wazito, rais na makamu wake. Tupatie ratiba Bahati, aliuliza rais ambaye alifanya kazi zake kwa siri sana. Kesho tunaenda kupakua mzigo na kuanza kusambaza mheshimiwa, alijibu Mr. Bahati kwa heshima sana. Sasa unatakiwa kuwa makini sana, utakapohitaji msaada haraka sana tujulishe, aliongea makamu wa rais. Nipo makini sana mheshimiwa, maana najua kwamba huu mzigo ndo utakaobadilisha maisha yangu, aliongea Mr. Bahati. Natumai kijana utachapa kazi, aliongea rais. Mzigo huu ndo maisha yetu, una pesa nyingi sana, hivyo kuwa nao makini sana, aliongea rais kwa sauti ya upole ila yenye msisitizo sana. Msijali waheshimiwa, nipo makini sana, hivyo nahitaji ulinzi mkubwa tu, aliongea Mr. Bahati kwa heshima. Sawa basi tusikuchoshe sana, kajiandae, muda unakwenda sana ujue, aliongea makamu wa rais. Asanteni sana, tutakutana kesho kutwa Aliongea Mr. Bahati huku akiwa naaga. Kwa Dansi akiwa chumbani kwake anaongea na simu. Ndio mkuu, nadhani usiku wa leo, hivyo umakini unatakiwa sana, aliongea Dansi kwa heshima mno. Wewe usijali na niachie mimi hiyo kazi, maana nimeshatuma timu yangu tangu jana na wanaendelea tu kulinda pamoja na uchunguzi, aliongea mkuu wa jeshi. Sawa basi mimi nitawajulisha tu akiondoka huko, aliongea Dansi. Hakuna shida, kuwa makini tu maana jamaa anaonekana ana mtandao mkubwa sana, aliongea mkuu wa jeshi. Basi nikutakia tu kazi njema mkuu, aliongea Dansi na kukata simu huku akishusha pumzi kwanza, maana kuna mtihani mbele yake, kwa sababu Lisa atamuelewa vipi, kwa maana baba ni baba tu hata iwe vipi. Nina mtihani sana, ila sina budi kuitumikia nchi yangu niliyoikulia kiapo kwa kuilinda, na akiendelea kunipenda itakuwa sawa, akinichukia sawa tu. Sasa anafikiri mimi nitafanyaje? Aliongea peke yake Dansi huku akiwa anaamua kumchokoza Lisa kwa SMS. Mambo mrembo, aliandika Dansi na kutuma, ambapo hata dakika haikuisha alijibiwa. Poa, niambie wangu, alijibu Lisa. Hivyo ndo ikawa mwanzo wa kuchati. Safi, vipi mkwe yupo? Ndio karudi sasa hivi tu hapa. Nilitamani nije huko ila ndo namuogopa bana. Mbona unakuwa mwoga sana mwanaume wewe? Napenda bado ugali maana babako hachelewi kunipiga risasi huyo. Ni uoga wako tu. Mbona huyu poa sana tu, hanaga hata shida na mtu. Ana shida na mimi kwa sababu alitaka binti yake mrembo aolewe na mtoto wa Mr. Sef, ila mimi nikawahi city. Umeanza vituko vyako bana. Ngoja kwanza niende mezani, nadhani chakula tayari, hivyo kama una njaa njoo tule. Du, sawa. Sawa kunitoa udenda tu hapa, ila ukimaliza utancheki basi Poa kipenzi changu. Hapo Dansi akatulia na kuwaza kidogo, kisha alitoka mdogo mdogo kwenda kwa kina Lisa ili kumchunguza Mr. Bahati atatoka saa ngapi ili awajulishe wenzake. Nyumbani kwa Mr. Bahati wakiwa wote mezani. Nikimaliza kula hapa sasa hivi kuna sehemu nahitaji kwenda, hivyo msije kushangaa naondoka Alisema Mr. Bahati huku akiwa anaendelea kula. Usiku wote huu jamani, unakwenda wapi tena? Yaani umeanza tabia ile ya miaka ya nyuma, tena kipindi tunaanza maisha Aliuliza Malisa huku akiwa kachukia, maana wivu tayari ulianza kumtawala. Natambua mke wangu ni wivu tu ndo unaokusumbua hapa. Unajua naenda nyumba ndogo ila hapana bwana. Kuna kikao na wakubwa huku wafanyabiashara wenzangu. Ya, aliongea Mr. Bahati huku akitabasamu tu. Ndio lazima niwe na wivu maana kila abiria anachunga mzigo wake bana Aliongea Mama Lisa huku akichukia sana, ambapo watoto walicheka tu. Chekeni tu, ila nadhani muda sio mrefu mtaolewa, hapo ndipo mtakapojua uchungu wa mume sasa. Aliongea Mama Lisa kwa kuambia Lisa na mdogo wake, ambapo hata ni yeye ndo alikuwa anacheka kimya kimya. Basi mama tusamee tu bana, tumecheka tu kwa bahati mbaya tu, aliongea Lisa huku kicheko bado kimembana. Niamini bana mke wangu, aliongea Mr. Bahati ambaye alikuwa wa kwanza kushiba. Kwa nani kasema kwamba kuamini? We nenda tu, aliongea Mama Lisa. Wanangu, kesho nadhani nitarudi na kila mmoja nitamletea zawadi kubwa sana katika maisha yake, aliongea Mr. Bahati na kutoka zake hadi katika parking ya magari na kuingia kwenye gari moja kwa moja na kuondoka zake. Huku nje Dansi aliposikia mungurumo wa gari alijificha, maana hakutaka kuonekana mapema sana. Baadaye aliona gari ya Mr. Bahati ikitoka na kuondoka. Hapo na yeye aliwasha pikipiki ya kazini kwake ambayo huwa anaitumia kwa kazi maalumu tu. Hapo safari ikaanza, huku yuko nyuma ya gari ya Mr. Bahati, huku kazima taa kabisa na simu yake, maana Lisa lazima angeanza kumsumbua tu. Alibaki na simu ya kazini. Ndio mkuu, niko naye hapa na sitaki kumpoteza, naomba tu mjiandae maana ndo anakuja huko bandarini, aliongea Dansi. Basi kuwa makini asije kushtukia aliongea mkuu wa jeshi. Nimemwacha katangulia kama kilomita 1 hivi mbele, niko tu nyuma yake hapa mkuu, aliongea Dansi. Safi sana, maana kazi zako unafanya kwa kutumia akili sana. Akikaribia tu kufika utashtua aliongea mkuu wa jeshi na kukata simu, huku safari ikiendelea kwa umakini mkubwa sana. Walianza kufika ambapo Dansi alishatoa taarifa hapo, yeye aliacha sasa kuifuatilia, maana kule majambazi walikuwa ni wengi sana wangemshtukia. Mr. Bahati bila kujua lolote alifika na kupaki gari vizuri. Hapo alishuka huku akiwa kajiandaa vya kutosha. Kila kitu nadhani kipo tayari, si ndio? Aliuliza Mr. Bahati kwa kijana wake Bosa. Ndio bosi. Tulikuwa tunakusubiri wewe tu hapa, alijibu Bosa. Basi pakueni haraka sana mzigo na tuondoke hapa haraka sana, aliongea Mr. Bahati huku yupo makini sana. Kwa dasi sasa alianza kuwasiliana na mkuu wake kupitia vinasa sauti tu. Mkuu, unaona tayari wameanza kushusha mzigo, hivyo muda ndo huu hapa wa kuweza kuvamia, aliongea Dansi. Sawa, wewe tulia hapo hapo, mimi nitamaliza kazi, alijibu mkuu wa jeshi. Sawa kamanda, alitikia Dansi huku akiwa anatizama kule alipo kamanda wake na kuona akigawa vijana wake ili wavamie sasa. Hakikisheni wote tunawakamata wakiwa wazima, ila atakayeleta ubishi mtandike shabaha ili afe iwe fundisho kwa wengine, aliongea mkuu wa jeshi Kamanda Wori. Tumekuelewa kamanda, walijibu wanajeshi wale na kujitokeza mafichoni huku akiwasha taa ghafla na kufanya sehemu ile kuwa nyeupe pe. Yaani kila kitu kilionekana hapo. Mr. Bahati alishtuka sana na vijana wake. Hapo hapo uliponyosha mikono juu na vijana wako, Mr. Bahati, ukijifanya mbishi sitakuwa na huruma na wewe, aliongea Kamanda Wori huku akiwa anajitokeza mafichoni hapo. Mr. Bahati alitambua kwamba ni wanajeshi, hapo ndo alizidi kuchanganyikiwa kabisa. Bosa, hebu fanya kitu tukimbie basi, maana tunakwenda jela sasa hivi, aliongea Mr. Bahati kwa sauti ya chini tena ya kutetemeka sana. Usijali bosi, yani hapa nawalia timing. Kwanza wakijichanganya ndio watakaponijua, aliongea kwa kujiamini sana bosa, huku anapapasa kiunoni mwake bastola yake, ambapo hata kabla hajaipata alitandikwa risasi ya mkono, ambapo ndipo alikuwa anapapasa kiunoni na kuangua yowe tu. Mama, jamani, mkono wangu mimi, alilia sana bosa. Hapo ndo kila mmoja akajua hapa tutakufa tukileta ujinga. Niisha kwambia Mr. Bahati, mtu yoyote akikaidi kauli yangu nitatwanga shabaha tu. Huyo nimemuonja kidogo tu, aliongea Kamanda Woli, ambapo hakukuwa na ubishi tena. Mr. Bahati na vijana wake wote walivishwa pingu mikononi, huku Mr. Bahati kichwani kwake ni maswali sana anajiuliza, nani mkandarasi wa haya yote? Maana ilikuwa ni siri kabisa sasa. Au rais kaniuza? Au makamu wa rais, au makamu wa rais nini? Alijiuliza sana Mr. Bahati kichwani mwake, ila akashtuliwa na sauti anayoifahamu vema kabisa. Usifikirie sana kwa baba mkwe mtarajiwa. Ukanizalau ukajua kama mimi ni kapoko, si ndio? Aliongea Dansi huku anauliza. Kumbe ndio wewe mjinga uliokuwa unanilia shida, kwa hiyo umeamua kunichomea sio? Aliongea kwa hasira sana Mr. Bahati. Hapana, mimi kwako nilikuja tu kupeleleza tu kama mwanajeshi ambaye niliagizwa na jeshi, hivyo Usije ukazani kwamba sina kazi hapa, ni mwanajeshi wa nchi tena mwenye nyota zangu nyingi tu. Aliongea kwa kujiamini sana Dansi. Da, aise kweli umeamua kuharibu kabisa maisha yangu. Na hadi mwanangu unamchezea ili tu unipate mimi kweli? Sawa. Ila itafahamika tu, maana nitakachokufanyia ni siri yako tu katika maisha yako. Yaani mwanangu kakataa kuolewa katika familia tajiri kisa wewe. Kumbe ulikuwa na dhamira yako tu. Aliongea Mr. Bahati hasira zilizochanganyikana kabisa na uchungu. Kwa mwanao nimependa kweli. Na nitamwoa hivi karibuni wewe ukiwa upo gerezani. Maana mwanao nimeona kabisa ana mapenzi ya dhati kabisa. Na yupo tayari kupambana katika maisha ili tu aishi na mtu ampendaye. Nampenda sana Lisa wangu. Aliongea Dansi ambapo alishtukia akitemewa mate usoni na Mr. Bahati. Muongo mkubwa wewe. Na nikitoka tu hapa nitakutandika shabaha bila huruma, tena mbele za watu, mpumbavu mkubwa wewe. Aliongea Mr. Bahati ambapo alianza kusukuma na jeshi ili safari ianze. Sawa, utapigana na wafungwa wenzako huko, maana cha mtema kuni utakiona. Aliongea Dansi huku akienda kwa kamanda wake. Naona kazi imekamilika, ila itabidi kutulia kwanza pale pale hadi tutakapoona kwamba kahukumiwa, ndo utarudi kambini kuaga. Sasa utapewa mapumziko mafupi ya kufunga ndoa. Aliongea Kamanda Wore. Asante sana kamanda, hakika umekuwa kama mzazi kwangu. Aliongea Dansi kwa furaha sana. Usijali bana, hata mimi nakuchukulia kama mwanangu pia. Aliongea Kamanda Wore na kila mmoja akaondoka kivyake. Kulivyo pambazuka kabisa, hapo ndipo taarifa ilisambaa sana katika mitandao na vyombo vya habari kwamba Mr. Bahati tajiri kakamatwa na madawa ya kulevya. Makamu wangu, umesikia taarifa hiyo? Aliuliza rais akiwa ofisini kwake. Ndio mkuu, na hapa nilivyokuja nia yangu yote ni kuambie, alijibu makamu wa rais. Basi hapa plan ni kutafuta mtu ambaye atakwenda gerezani kwa sababu ya Mr. Bahati tu, kwa kutengeneza ushahidi feki na mwambie hakimu kwamba agizo hili hakuna wa kuweza kulipinga, amtetee Mr. Bahati hadi awe huru na wanasheria wa serikali. Aliongea rais huku yuko kauzu, maana hakutaka Mr. Bahati kwenda gerezani kwa sababu alikuwa mwaminifu sana katika kazi. Nimekuelewa mkuu, na hili natumaini kwamba litakwisha tu na mzigo wetu tutaupata tu, aliongea makamu wa rais. Kuwa makini sana, maana sasa hivi jeshi hilo ndo ambalo linasimamia. Aliongea rais kwa tahadhari sana, maana anawajua vizuri wanajeshi. Nalitambua hilo mkuu, na usijali kabisa, ondoa hofu. Aliongea kwa kujiamini sana makamu wa rais. Nyumbani kwa Mr. Bahati, familia nzima ilikuwa katika televisheni kushuhudia. Kwa hiyo mama, unataka kuniaminisha kwamba baba atakwenda jela na hatutomuona tena? Aliuliza hata ni kwa uchungu sana. Hakuna anayejua mwanangu, zaidi ya mahakama tu, maana baba yako kazi zake hizo alifanya kwa siri sana, hakutaka hata kunishirikisha. Labda nitampatia tu mawazo. Aliongea kwa upole sana Mama Lisa. Du, kwa hiyo mama, wewe unaona kabisa baba kafanya hivi, yani kafanya biashara ile sio? Aliuliza Lisa huku familia ikiwa inamshangaa sana. Kumbe nawe muda mwingine unakuwa mpumbavu sana. Sasa ulitaka afanye biashara gani yani? Hapa tujadili namna ya kuweza kumtoa kama ikiwezekana, sio kuuliza uliza ujinga tu hapa. Aliongea kwa hasira sana Hatani. Mimi na wewe nani mjinga? Maana unakuwa hutambui lipi zuri lipi baya. Ilitakiwa baba kama akitoka tushirikiane kumwambia kwamba ile sio biashara ya kuifanya, ila wewe unaona kwamba eti mimi ni mjinga. Simtakii baba mema. Kuna muda hebu tumieka akili kidogo tu, sio tu kupaniki na hasira tu, maana kila binadamu naye anayo hasira. Ala, ila tunatumia tu akili na sio kama we mtu msomi kabisa. Kumbe hamna kitu bana. Aliongea naye Lisa kwa kuchukia sana. Mama, naona huyu mwanao atakuwa ananitafuta tu mimi, nitamzabua sasa hivi. Mwache tu aendelee. Aliongea hata ni kwa kujiamini huku kafura kwa hasira kweli kweli. Labda univizie nilikuwa nimelala ndo unipige au naumwa. Maana la sivyo sema kwamba tutapigana. Na mpaka mmoja amheshimu mwenzake. Aliongea naye Lisa kwa kujiamini sana. Hapo mama Lisa ndo akaingilia kati, maana ugomvi ulitimka, watu wanataka kushikana mashati. Hebu tulie na msikilize kwenye TV hapo, maana namuona Dansi hapa akiwa na mavazi ya kijeshi kabisa huku akipewa hongera sana. Aliongea mama Lisa, ambapo kila mmoja alitulia na kuanza kutazama TV kwa umakini sana. Hapo walimuona kweli Dansi yupo huku akitangazwa. Ni kijana mdogo sana ila shupavu sana ambaye kaweza kumkamata jambazi sugu, na leo atapandishwa cheo tena huku akipewa ruhusa ya kwenda kufunga ndoa na mpenzi wake. Aliongea mtangazaji wa TV huku kila mmoja akimgeukia Lisa tena.
Kumbe Dansi mwanajeshi, yani siku zote alikuwa anamchunguza baba, eh? Kwa hiyo tulikaribisha nyoka katika nyumba yetu. Aliongea hata ni kwa uchungu sana. Sasa dada, itakuwaje? Maana Dansi lazima atakuja tena na kutaka kuoe. Ndoa itanoga kweli hapo? Maana huyo ndo kasababisha majanga yote haya. Aliuliza Winnie ambaye muda mwingi alikuwa yupo kimya tu. Hapo ndo nimechanganyikiwa kabisa, ni sijui hata nifanye nini mwenzenu. Aliongea Lisa huku machozi akiwa anamtoka. Mama yake alimuonea huruma sana mwanae. Tulia kwanza, tutajua la kufanya, maana natambua kabisa unampenda sana Dansi. Ila ndo hivyo tena, majanga yametokea, ila hata Dansi anakupenda tu. Aliongea mama Lisa kwa kumbembeleza mwanae. Mi kama ndo kichwa cha familia kwa sasa hivi nasema hivi, ndoa hakuna ya Lisa na Dansi. Siwezi kumuita shemeji mtu ambaye kamdhalisha babangu mimi. Nimemaliza. Aliongea hata ni huku akiwa hana hata chembe ya utani kabisa. Lisa akiwa analia, mara simu yake iliingia SMS, ambapo alijifuta machozi na kufungua, alikuta inatoka kwa Dance ambaye alikuwa akimuona kwenye TV. Najua mimi ni mkosefu kwako tena sana tu, ila naomba unisamee. Ndio kazi na nilichagua na nikala kiapo kabisa, huku nikiwa sijui kesho yangu itakuwaje. Yaani hapa nilipo najutia, nahisi kama hutaki hata kuniona kabisa. Ila naomba unisamee tu, na bado nakupenda na nahitaji kuoa kama ukinisamee, maana najua kama familia yako itakuchukia sana kwa kuolewa na mimi. Ila tambua tu kwamba sikujua kama kesho yangu ingelikuwa hivi, ila tu nikwambie kwamba kesho natumai baba yako ataachiwa huru kutokana na tayari wameshatafuta mtu wa kuweza kumpatia kesi hii, na kwa sababu anasaidiwa na watu wakubwa kama rais na makamu wake, hivyo kesho atarudi nyumbani. Naomba tu unisamee tena, niombe msamaha kwa familia nzima. Kesho nitakuja mkinifukuza sawa tu. Sasa nitafanyaje? Na ndo imeshatokea, ila bado naomba unisamee. Nakupenda sana. SMS iliandikwa hivyo, ambapo Lisa aliisoma kwa sauti na kila mmoja kasikia, huku akiwa analia sana. Mwanangu tulia, hayo ni mapito tu, ila na imani kwamba yatakwisha tu, aliongea Lisa huku naye anashindwa kujizuia kabisa, machozi yalianza kumtoka. Kwa upande wa rais na makamu wake, aisee, kila kitu kimekwenda sawa, hivyo mchezo mzima kesho atakuwa huru, aliongea makamu wa rais. Bado namwaza yule kijana, maana mwenendo ule anaokwenda nao itakuwa ni matatizo sana kwetu, maana ataweza kutugawa. Viongozi tuwe makini sana, aliongea rais. Usijali, yani tutamziba mdomo kwa bonge moja la ajali afe tu, mambo mengine yaende, alijibu makamu wa rais kwa sauti ya heshima sana. Itakuwa safi, ila nahitaji umakini katika kazi, aliongea rais. Kwa Dansi kwenye sherehe za kupandishwa cheo hakuwa na furaha kabisa, ila alikuwa na tabasamu tu kuwalizisha watu. Hebu niambie kijana, tatizo nini mpaka unakuwa hivyo? Maana tambua mimi na kujua hivyo, usinidanganye, aliongea Kamanda Woli ambaye alimshtukiza Dansi ambaye alitabasamu tu kwa kujilazimisha. Hakuna kitu kamanda, usijali, nipo sawa tu, alijibu Dansi. Ngoja nikwambie mwanangu, hata mimi nimepitia mambo ya ujana na vitu vingi sana tu. Ukiwa mwanajeshi ina maana umejitolea kufa kwa sababu ya taifa lako na wananchi wako, hivyo najua kwamba unampenda sana Lisa, ila kama naye anakupenda atakuelewa tu, usiwaze sana, aliongea Kamanda Wori kwa kumtia moyo. Asante sana kamanda, natumai kwamba yatakwisha tu haya, alijibu Dansi kwa heshima, huku sherehe zikiendelea mpaka usiku. Kesho yake mahakamani, ambapo watu wengi sana walijaa kusikiliza kesi hii, huku waandishi wa habari wakiwa ni wengi sana nao. Familia nzima ya kina Lisa, Winnie, Atani pamoja na mama yao nao walikuwepo kusikiliza, huku wakisubiri hakimu aanze kesi ile. Je, ni kweli alichokisema Dance? Kesi ikaanza huku wakiwa wanamsomea mashtaka Mr. Bahati hadi mwisho, kisha akaanza kuwapa wanasheria nafasi moja moja. Nadhani mheshimiwa hakimu, ushahidi umepatikana na kilichobaki hapa ni hukumu yako tu, aliongea mwanasheria. Hapana, maana mteja wangu hajahusika na suala hilo tena. Mwenye mambo hayo ataletwa sasa hivi, naomba tuwe na subira tu, aliongea mwanasheria wa Mr. Bahati, ambapo kwanza kila aliyekuwepo ukumbini hakuamini alikisikia vizuri alichokisikia. Hivi itawezekanaje? Mbona kama maajabu tena? Yaani mtu ndo mwenyewe kila mmoja anamjua, ila tunaambiwa kwamba si yeye. Ilikuwa ni baadhi tu ya wananchi waliojitokeza kushuhudia kesi hiyo, ambapo ilimfanya hakimu kugonga nyundo mezani kwa hasira kidogo watu watulie. Nadhani mnakosea heshima mahakama sasa, maana mnaongea kama mpo kilabuni hapa.
Nitakaposikia kelele tu mtu huyo atakwenda jela miezi 6, aliongea hakimu huku yupo kauzu tu. Hapo ndo kila mmoja alitulia kimya kabisa kusikiliza, maana kwenda jela hakuna mtu anayependa. Nadhani mheshimiwa hakimu, mtuhumiwa kafika yule pale, aliongea mwanasheria wa Mr. Bahati. Yule jamaa aliokamatwa alipandishwa naye kizimbani huku kila mmoja akimtazama na kumuonea huruma. Bwana Musa, wewe ndo mmiliki wa genge la wahuni na kuuza madawa kulevya, ni kweli au sio kweli? Aliongea hakimu kwa kuuliza. Ni kweli mheshimiwa hakimu, ni mimi, alijibu Musa kwa kukubali kesi ile. Basi kwa kosa hili moja kwa moja utakwenda jela maisha yako yote, aliongea hakimu na kugonga nyundo, ambapo askari wa mule ndani fasta walimshika kizimbani Musa ili kwenda kutumikia kifungo chake. Mheshimiwa hakimu, sasa Mr. Bahati alifuata nini pale mpaka akakutwa? Aliuliza mwanasheria wa serikali. Naomba nimjibie mteja wangu mheshimiwa hakimu. Mteja wangu alitekwa tangu usiku na ili genge la wahuni, ndio maana alikutwa pale, alijibu mwanasheria wa Mr. Bahati, ambapo hakimu hakutaka kuchelewa muda maana anatambua ni wapi amri imetoka. Kuanzia sasa Mr. Bahati yupo huru na serikali inatakiwa kumlipa fidia Mr. Bahati kiasi cha shilingi milioni 60 na kesi imekwisha, aliongea hakimu, huku Mr. Bahati alitabasamu sana kwa kumcheka Dansi ambaye alimsogelea huku akimtizama kwa dharau sana. Watu waliotoka nje ndipo waliopata wasawa kuongea na Mr. Bahati na Dansi. Kijana, wewe bado ni mtoto sana kwangu, hivyo kuwa makini sana unapoingia. Mimi na mtandao mkubwa sana, tena ni viongozi wakubwa, hivyo nakuonea huruma sana, aliongea Mr. Bahati kwa majivuno mno. Hata mimi nimeona, ila tu nikwambie tu mshukuru sana mwanao Lisa, maana nampenda sana na ndio kitu ambacho kilichonifanya uko ulayani sasa hivi. Sitaki kumuona akilia kisa mimi, aliongea naye kwa kujiamini sana Dance akiwa ndani ya nguo za kijeshi. Unanichekesha. Nikwambie tu kwamba mwanangu humuoi leo na ndo itakuwa mwisho wako kumuona. Hivyo na kukaribisha nyumbani baadaye uje, aliongea Mr. Bahati na kuondoka zake, ambapo Dance alimtizama sana kisha akasikitishwa. Kwa rais na makamu wake, nadhani mambo yamekwenda safi kabisa, hivyo leo tufurahi tu, aliongea rais huku anatabasamu. Hakika, maana nilipata hofu kama akibanwa ataweza kututaja, ila ni jasiri sana, aliongea makamu wa rais. Ndio maana nilikwambia kwamba huwa mimi sichagui kijana mzembe mzembe bana, aliongea rais. Kwa hilo nakupa hongera sana bwana mkubwa. Embu tunywe tu kabisa leo yani, aliongea makamu wa rais huku wakiwa wanakunywa zao. Nyumbani sasa kwa Mr. Bahati, familia yote ipo sebuleni. Kumbe kijana yule nyoka bana alitaka kunigonga ila sema mimi ni hatari sana kama wanavyonizani, aliongea Mr. Bahati huku akiwa anajinasibu. Ila jana Dansi alituambia kila kitu mpaka leo natoka, sisi tushaambiwa toka jana. Ila leo tulienda mahakamani tu kusubiri kama ni kweli au alitudanganya. Ila ni kweli kile ambacho alituambia ndio kile ambacho kimetokea, aliongea Malisa kwa upole sana, ila Mr. Bahati alishtuka sana. Kwa hiyo hadi mtu ambaye atachukua kesi yangu aliwaambia? Aliuliza Mr. Bahati huku akiwa katika mshangao sana. Ndio baba, hadi sisi tumeshangaa ise, aliongea Winnie naye. Ndio maana pale nilipotoka nilimpa maneno ya dharau sana, ila hakukasirika sana. Alichoniambia ni kwamba nimshukuru Lisa maana anampenda sana, bila hivyo ningejuta, aliongea Mr. Bahati. Yote kwa yote nyumbani kwetu simtaki Dansi, yani hapa apewe kila kitu chake, aliongea Atani ambaye muda mwingi alikuwa yupo kimya tu. Nimemwalika aje hapa nyumbani, naona muda sio mrefu atafika kumwona Lisa kwa mara ya mwisho, kisha nisimuone tena maana nitamuua kweli, aliongea Mr. Bahati, ambapo Lisa naye aliamua kuongea sasa, maana alikaa kimya muda mrefu sana, ila kabla hajaongea alisikia mungurumo wa gari ambayo ilipaki na wakasubiri kidogo tu mlango uligongwa sebuleni. Unaweza kuingia tu maana mlango uko wazi, aliongea Mr. Bahati na mlango ukafunguliwa. Alijitokeza Dance akiwa na komba la jeshi huku yupo sura ya mbuzi kauzu kweli kweli. Simulizi tamu sana ibana. Tukutane sehemu ya 6 ndani ya SMix app ipo. Ukija WhatsApp unaipata ni kupitia 0677 062012. Unasubiri kwa nini wakati simulizi haisha kamilika wewe? Ingia SMix hapo tucheki WhatsApp utaipata. Mimi director wewe ni mtunzi ni mniga. Heshima kwake. Kaandika kigongo kikali sana. Kimapenzi, upelelezi, ujeshi, mambo oya oya yani. Yaani usiyempenda kaja. Jamaa kaambiwa kwamba tauawa lakini ndo kaja kweli yani. Hata ni kaja. Jeshi hiyo bana. Tukutane katika sehemu ya 6.